Ukabila, ujinsia, umaeneo.
Tunakushukuru ya Rabbana kwa kuiendeleza na kuifungua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kibiashara na kiuchumi bara na visiwani. Tunakushukuru ya Rabbana kwa kuifanya Pwani ni mkoa maalum wa kimkakati, kiviwanda, bwawa la umeme, bandari kavu hii leo ambayo tunaizindua leo hapa. Mheshimiwa Rais, kuna usemi ambao hivi sasa upo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba watu wakisifiwa, wale watu wanaosifu huwa wanaonekana kuwa ni chawa. Hapana. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amewajibisha kuwasifia watu ambao wanafanya kazi zinazoonekana kwa macho, na amekataza kusifiwa watu ambao hawafanyi kazi na wanataka kusifiwa, pale aliposema ndani ya Qur'ani, wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, baadhi ya watu hupenda kusifiwa kwa yale ambayo wasiyoyafanya. Kinyume chake ni sahihi kuwasifia watu wanaofanya kazi zinazoonekana ni jambo la wajib. Nasi tunatoa shukurani hizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa serikali yako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo unaoifanya na wasaidizi wako makamu wa rais, waziri mkuu na baraza lako lote la mawaziri, lakini kuanzia wakuu wa mikoa wote na ndani ya mkoa wetu wa Pwani tunajivunia mkuu wetu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Musa Kunenge, wakuu wake wa wilaya, wakurugenzi wote wanaipamba Pwani, wanaipigania Pwani. Imekuwa ni jaziratu il-amni wa taqaddum, kituo na kisiwa cha amani na maendeleo. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana atina fid dunya hasana, e Mola wetu tupe duniani yaliyokuwa mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhira utupe yaliyokuwa mazuri, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu tunakuomba, leo hii tumekusanyika hapa, tumefunikwa na malaika wako kwa sababu tunafanya jambo la ibada. Ni wewe ambaye uliotupangia mamlaka hapa duniani na ukatupangia wanaosimamia mamlaka hizo wawe ni watu ambao wanawaletea maendeleo wale ambao wanawaongoza. Basi tunakuomba kwa utukufu wa tukio hili na kwa majina yako yaliyokuwa mazuri, endelea kuibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwe ni kisiwa cha amani. Endelea kumbariki Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake wote, mpe afya iliyokuwa njema, mzidishie kifua cha subira. Lakini tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitimbi vya wale wote ambao wanaoitaka kuifanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni dimbwi la damu, vitimbi hivyo virudishe ndani ya nafsi zao, sawasawa wakiwa ndani ya nje au wakiwa nje ya Tanzania, vitimbi hivyo viwarudie wenyewe. Endelea kuifanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kimbilio la wale ambao waliopoteza amani. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqla bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin kulli ma'lumin lak. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante, tunakushukuru. Namuomba sasa Mchungaji Julius Shemkai kwa niaba ya KKKT, karibu kiongozi wetu tuongoze kwa sala fupi na kuomba kiongozi. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi kabla ya sala niwe na mambo mawili. Moja, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na nikupongeze kwa kazi nzuri za maendeleo tunazoziona, na Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Lakini la pili ni ile ambalo nalifanya sasa, ambalo Sheikh Mtupa amelifanya, ni maagizo ya Mungu kwa viongozi wa dini. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 aya ile ya kwanza mpaka ya 3 inasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Paulo anamwambia mchungaji kijana Timotheo Kwamba haya ni mazuri yafanyike. Kwa nini yafanyike? Viongozi ni wabeba maono katika nchi, wanayo maono kwa ajili ya amani, kwa ajili ya maendeleo kwa wananchi wao na nchi kwa ujumla. Lakini katikati yao wanainuka pia watu ambao wanaweza wasiyatakie mema, wasiyaone hayo, na hao ndio wanaosababisha vurugu katika nchi na machafuko. Kwa hiyo tuwaombee viongozi na wote wenye mamlaka, ili Mungu awalinde, awatunze na kila aina ya uharibifu. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliyetupa nafasi ya kutumika kama viongozi wa dini katika nchi ya Tanzania, lakini kipekee katika mkoa huu wa Pwani, na kwa nafasi yako na ratiba zako umetupa kukutanika mahali hapa kwa ajili ya tukio kubwa la uzinduzi wa bandari kavu na kupokea mabehewa kwa ajili ya mizigo na kazi kubwa ambayo inafanyika. Asante Bwana kwa ajili ya rais ambaye umetupa na tuongoza sasa. Endelea kumtunza, mpe nguvu, mpe na afya njema, yeye na wasaidizi wake wote. Yale maono yaliyoko ndani yake yakaendelee kufanyika ili tukayaone katikati ya maisha yetu. Tunaomba amani katika nchi yetu. Tunaomba ukaendelee kututunza. Mahali hapa umetupa tuishi, ni mahali pazuri kama nini katika nchi ya Tanzania. Umetupa kila kitu. Tunaomba ukaendelee kutupa viongozi watakaotuongoza vema na kuiona amani ya nchi hii. Mungu, endelea kuwa baraka kwa rais wetu, kwa mkuu wetu wa mkoa na wasaidizi wengine wote waliopo katika mkoa wetu wa Pwani, wakaendelee kuifanya kazi vema, nasi tukafurahie matunda ya kuwepo katika nchi ya Tanzania. Tunaomba hata kwa ajili ya nchi yetu na mwaka huu kwa ajili ya uchaguzi, tunaomba ukatupe uchaguzi ulio mtulivu, ukatupe na amani, ukatupe na viongozi watakaotuongoza, ukatupe Bwana furaha katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tukio hili ambalo tunakwenda kulifanya sasa tumelikabidhi mikononi mwako, likabarikiwe na wewe. Basi tukaanze yote katika jina lako takatifu Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Asante, tunashukuru. Naomba tuwashukuru kwa makofi mengi viongozi wetu wa dini. Pwani oye! Bado Pwani oye! Haya, asante Mheshimiwa Rais. Baada ya dua na sala kutoka kwa viongozi wetu wa dini, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe Profesa Godius Kiharara, katibu.